Ya kuingia katika show huwa natengeneza maandalizi ya kibabe. Kuna masagasaga yangu yale.
Ni kwa nini ulinilaghai? Ni kwa nini mpaka umesababisha nimeacha shule kwa ajili yako? Au unaikatalia mpango zuri. Hii mimba sio ya mtu mwingine, hii mimba ni yako. Na hapa mimi siondoki, sina pa kwenda, maana bibi ameshanikataa. Maana wote walikuwa wananiambia humo ndani ina maana ya uongo. Sijui umenidanganya. Kwa nini lakini? Kwa nini usingeniacha nisome? Sije najuta.
Wewe unajielewa wewe? Oa. Tabadilika sasa hivi. Tabadilika muda huu. Yaani sasa hivi nakuomba ondoke. Oa, tembea ujue. Hiyo mimba hiyo mtafute mtu akumpa. Mtafute mtu yote umpe. Mimi sina uwezo wa kulea hiyo mimba hiyo. Nishamaliza.
Ningeyajua nisingekubali, kumbe ulikuja kwa lengo la kuniharibia maisha. Najuta kukubali.
Sasa ili tujue kwamba je, wote waliopo hapa wanaelewa kilichowaleta. Nachagua random, nachagua random. Dada hapa, naomba uje hapa, naomba uje. Ehe. Tena hapa tuna mdada. Hapa ni gender balance kama unavyoona. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Leila.
Hapo unafanya nini?
Hapa mimi ni msanii ya kwangu kwenye kikundi cha Nyasande Future Film. Ili tuweze kukuza kundi chetu na zawadi tutapofanya nini, jamii ituchukulie sisi hivi tunafanya mambo ambayo nini yanatokea katika jamii,
Kwa nini umechagua kundi hili na si kundi lingine?
kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, kwa nikaona ili kundi lina malengo hivyo.
Ah, lina malengo. Manake wengine malengo yao hayajamvutia. Kila watu wana malengo, ila malengo ya hili kundi yamemvutia. Kama unavyoona ndugu mtazamaji.